Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Natumaini umzima wa afya, unaendelea vizuri. Karibu sana katika kipindi chetu cha Ramadhani Special, kipindi ambacho kitakuelezea mambo mbalimbali kuhusiana na suna ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jina langu ni Zainab Dabas, mtangazaji wako wa siku ya leo. Pia leo hii nimemtembelea fakihu mkuu Sheikh Dabas bin Khalfani Kiumbe. Yeye ndiye atakayeenda kutuelezea mambo mbalimbali kuhusiana na suna zilizopo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tena kutembelewa na TV Huba katika kujua taratibu za mwezi wa Ramadhani na suna zake, kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu ambao ndani yake kunapatikana mambo mengi sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbi ma ta'akhkhara. Kama mtu anafunga mwezi wa Ramadhani, amesimama kisimamo cha mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutafuta machumo, basi Mungu anamfutia madhambi yake tangulia na anakuja nyuma. Kwa ndani yake kwanza kuna suna ambayo inaitwa suna tarawehe. Suna tarawehe ni suna ambayo inausaliwa baada ya kumaliza swala ya Isha, na ni suna ambayo Mtume wetu Muhammad ye alikuwa anasali rakaa 8, lakini kwa sasa sisi tumezidishiwa rakaa zaidi ya 8 na Sayyidina Umar bin Khattab ambao ni khalifa na ni mmoja katika maswahaba Mtume Muhammad sallam. Yeye aliweka rakaa 20 ambao leo dunia nzima tunasali wengi rakaa 20. Na ikaulizwa kwa nini sasa Umari ameweka rakaa 20 badala ya 8, na hii ni ruhusa kutoka kwa Mtume Muhammad. Anasema itabiu sunnati wa sunnati khulafa rashida min ba'di, fateni suna zangu mimi mtume na suna za makhalifa wangu baada yangu. Sasa huyu Umar ibn Khattab yeye ni amiri mu'minina baada ya mtume wetu Muhammad kufariki, yeye naye alishika uamiri mu'minina baada ya Abu Bakr Siddiq ambaye alikuwa ni wa kwanza baada ya mtume, afa akashika ya Umar ibn Khattab. Sasa katika zama za mtume wetu Muhammad, yeye tarawehe alisali kama ni sunna, lakini siku ya kwanza akaonekana msikitini anaswali suna tarawehe, siku ya pili anaswali suna tarawehe. Sasa hii siku ya pili uko watu sasa wamejaa wengi kumfuata Mtume Muhammad. Siku ya tatu anangojea mtume, mtume hakuonekana, hakuja kusali. Ikabidi watu wenyewe wakaona, si tusali sisi wenyewe peke yetu, baada ya mtume alishaanza basi tusali. Lakini wakamuuliza Rasulullah, kwa nini hukuja kusali? Akasema hapana, nilihofia kwamba kutokana na jinsi mmeipenda Mungu anaweza akaifaradhisha ikawa faradhi, alafu ikaja kuwa shida tena kwenu wenyewe, ndio maana sikutokea. Kwa hiyo ikawa ni sunna ambayo mtume wetu ndo ameanzisha na baada aliikata kwa sababu hiyo. Lakini yeye akawa anasali nyumbani kwake peke yake, nyumbani kwake na pamoja na wake zake nyumbani kwake. Lakini baadaye Sayyidina Abubakari yeye aliposhika ukhalifa, Sayyidina Umar ibn Khattab akawa yeye sasa na yeye na maswahaba wengine wana hamu sana ya kufanya tarawehe kama hii. Wakawa sasa Sayyidina Umar ibn Khattab na yeye akaamua katika zama za Sayyidina Abubakar Siddiq, yeye kama aifanye kwamba ni bida hasan, kama bida nzuri, kwamba aongeze rakaa, badala rakaa 8 ikawa rakaa 20, kwa sababu rakaa 8 ndani yake mna sida chache, lakini rakaa 20 mna sida nyingi. Lakini rakaa za Mtume wetu Muhammad ilikuwa rakaa moja ni ndefu sana kiasi kwamba anaweza kasoma hata surati Bakara, watu wanaweza kasimama mpaka wakashindwa. Kwa hiyo tarawehe ni sala ambayo ina mapumziko. Mnasali alafu mnatoka kidogo, mnaenda kunywa kahawa kidogo, mnapumzika, alafu mnakuja kusali tena. Sasa Umar bin Khattab akaona kwamba huko zama zinakuja watu watakuwa hawana nguvu kuweza kusimama kama alivyosimama Mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo akazidisha, ikawa rakaa nyingi, ikawa tasbihi nyingi. Kwa kisimamo kirefu na tasbihi nyingi, tasbihi nani, sijida nyingi inakuwa ni bora kuliko kisimamo kirefu. Kwa hiyo rakaa 20 mna sijida nyingi inakuwa ni bora. Kwa hiyo unaweza ukafanya 20 hata ukapeleka hata 30 hata zaidi, lakini kadri inavyozidi ndio fadhila zinazidi kuwa nyingi. Haina ukomo tu kwamba tarawehe mwisho wake ni rakaa ngapi, hapana.
Mtume wetu Muhammad alisali 8, sisi tunasali 20, lakini watu wanaweza kusali hata zaidi ya 20. Hii ni suna Mtume wetu Muhammad. Pia ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna kufuturishana. Utaona watu wengi siku za nyuma, miaka mingi na hata miaka karibuni, ilikuwa watu jioni unamkuta mtu ametandika sala na ni mkeka barabarani, ili mtu akipita ashuke pale ale chakula, na ikawa ikaleta upenzi mkubwa sana kati ya sisi Waislamu. Mtu anaenda mbali sana na jua limezama ili hali hajafika kwake, mpaka afike kwake ni muda mrefu, lakini anakuta Waislamu tayari wametandika njiani, wanamkaribisha mtu yote ashuke pale ale chakula alafu aendelee na safari. Hii ni suna ambayo ilifanyika sana katika siku za nyuma, lakini leo hii watu wamekuwa mabahili, kila mtu anakula chakula yeye na mke wake na mtoto wake nyumbani. Barabara unakuta barabara zote hakuna mtu yuko nje. Kwa hiyo maana kwamba mapenzi sana kwa Uislamu yameondoka, lakini kwa yule kujua faida yake anatandika msala mbele ya nyumba yake, alafu anakuja majirani wanachangia chakula pale. Inakuwa ni moja katika moja ya fadhila kubwa na zinafanya sana mapenzi yapatikane kati yetu sisi Waislamu. Hiyo ni moja katika vile vile suna za Mtume wetu Muhammad. Na vile vile suna kufuturu, kwanza kabisa anasema ni suna kufuturu kwa tende, na tende uzile kwa kufuata namba za witiri 3, 5, 7 au 11. Na tende ni kitu kitamu, na tunajua kwamba mtu sukari inafanya kazi sana katika mwili wa binadamu. Anakuwa kutwa nzima mtu anakuwa sukari yake imepunguka, lakini akila tende tayari ubongo unakuwa umepata chakula chake. Kwa hiyo inakuwa tayari ni moja katika sunna za Mtume wetu Muhammad. Na kama tende huna, basi kunywa maji hata kiasi, ili kafungue utumbo wako ulikuwa umejikunja umejiminya, lakini kunywa maji au kula tende tayari utumbo unapanuka. Na ni vibaya sana mtu inafikia wakati ya kufuturu alafu anakimbia kuvuta sigara. Hii ni makosa makubwa sana. Badala ya kula futari ambayo anaruhusu Mtume wetu Muhammad, mtu anakimbia anavuta sigara. Hii sigara inaenda kumleta matatizo makubwa sana katika mwili. Badala ubongo ukapate vitu vizuri, ndio kupata sigara mioshi, ambayo baadaye inakuja kupata makansa na kadhalika. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie watu watambue suna ya Mtume wetu Muhammad, wafuturu kwa tende au kwa maji, na vile vile waweze kushirikiana pamoja, kula pamoja, inakuwa ni vizuri.
Hapo kwenye kufuturu kwa tende au kwa maji, si ndio?
Ndio.
Kuna yani mtu anaweza akafuturu maji aina gani, yawe ya baridi au hata wakiwa ya moto nayo ni suna?
Tunasema kwa sababu ndo ameanza kufuturu vizuri, akawa maji kati kwa kati, si baridi sana wala moto sana, iwe kati kwa kati, inakuwa ni vizuri ili kufungua utumbo wake. Lakini si maji ya baridi, kwa sababu alikuwa ameshinda na somu, afu kunywa maji ya baridi inaweza kuleta mitosi katika koo. Kwa hiyo maji ya wastani. Na vile vile tende, anaweza kula tende ili tende ikawa ni moja ya kuongeza sukari katika ubongo wake. Maana ubongo chakula chake ni sukari. Sasa tende ile inaenda kuamsha tena ubongo unafanya kazi vizuri.
Mpenzi mtazamaji wa UBA TV, kama tulivyomsikia Fakehu Sheikh Dabasi Halfani Kiumbe kazungumzia suna mbalimbali ikiwemo na kusali swala ya tarawehe na kufuturu kwa tende na maji. Tunarudi kwake Sheikh.
Ndio.
Kuna zile suna za usiku zile ambazo ni watu wanalala afu wanaamka kama vile saa 10, saa 9, na hiyo ni miongoni mwa tarawehe au hiyo ni suna nyingine inajitegemea?
Hapana, tarawehe ni sura nyingine, na vile kuna suna zingine zinafanyika ndani ya usiku mwezi wa Ramadhani kama tahajudi. Tahajudi hii inafanyika si Ramadhani tu, inafanyika katika mausiku yote ya mtu anaishi, lakini katika Ramadhani inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo ina maana kuna suna inaitwa tahajudi, wa minal laili fatahajjud naftalaka, kwamba usiku Mtume Muhammad fanya tahajudi ni suna kwako wewe, na Mtume akasunisha hiyo suna pia kwa waumini wote waweza kusali saa 8 za usiku, 9 za usiku, rakaa 8. Na si hivyo tu, kuna sunati tasbihi. Sunati tasbihi ni suna ambayo Mtume wetu Muhammad amesunisha hiyo suna, na hizi Saidina Ibrahim alayhi salatu wasalam alimuhusia Mtume Muhammad, akamwambia Muhammad, ikra minni ila ummatika minni salam. E Muhammad alipokuwa anatoka Miraji, peleka katika umati Muhammad, pelekee salamu kutoka kwa mimi Sayyidina Ibrahim. Wa kulahum ina arda jannata kiyanu, waambie kwamba ardhi ya peponi ni ploti iko wazi, rasuha, lakini kuipanda ile ploti iwe imejaa majumba, wanawake na kadhalika. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo hii ni sunna Sayyidina Ibrahim akamtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili awafikishie umati Muhammad, na mtume wetu Muhammad akawa sasa na yeye amefikisha. Na kwa wetu sisi Waislamu tuko tunasali sunna tu inaitwa nini? Sunna tasbih. Ina maana kwamba ni usiku mtu anaamka anamsabi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta sunna hiyo ambayo unapiga tasbih hizo 300, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Na taratibu yake unaisali kwa rakaa 4 kwa pamoja. Uswali sunnati tasbih arba rakati lillahi ta'ala Allahu akbar. Na rakaa ya kwanza unasoma surati al-Fatiha. Ukimaliza surati al-Fatiha unaita subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata, ina maana mara 15. Alafu unaenda rukuu. Ukimaliza tasbih ya rukuu unaita hiyo mara 10. Alafu unakuja itidali, itidali tena unaita mara 10. Alafu ina sijida ya kwanza mara 10. Alafu mapumziko kati ya sijida mbili unaita mara 10. Alafu sijida ya pili mara 10. Alafu kabla ya kusimama kuna kusimama tena kurudi, hapa kuna kikao jalsa tu istiraha ambapo kuna mapumziko kidogo unaita mara 10. Alafu unapanda juu na kuwa umefanya tasbihi 75. Kwa 75 mara 4 ni 300. Kwa hiyo kwa kwanza 75, 75, 75, 75. Hii ya mwisho ile ya kujarikia kutaka kusimama tena kwa usimami, unaita moja kwa moja tahiyatu. Ukishapiga unapiga leta tahiyatu, unamaliza tahiyatu, inakuwa 75 75 75, unakuwa umemaliza sunna tasbih ambayo daraja yake ni kubwa sana. Ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kama mtu anakuwa amepiga sunna tasbih alafu akajikuta sasa ameugua, amekufa, lakini ameipiga sunna tasbih ikawa ndo na ibada yake ya mwisho, huyo hana mara pa kuulizwa, huyo ni moja kwa moja anaenda peponi tu huyo, ambao fadhila yake ni kubwa sana na inamnyanyua mtu daraja kwa hali ya juu. Na hizi sura zote zinafanyika na mwezi wa Ramadhani na hata nje ya mwezi wa Ramadhani, lakini na mwezi wa Ramadhani unakuwa unapata zaidi.
Mpenzi mtazamaji wa UBA TV, kama tulivyomsikia na kumuona Sheikh Dabasi bin Halfan Kiumbe kazungumzia sunna nyingi, pia katufunza namna ya kuswali sunna hizo. Muislamu usiache kufuatilia sunna hizo kwa ajili ya faida yako. Ulikuwa nami Zainab Dabas. Usisahau kipindi chetu kimepewa nguvu na Ujiji Broadcasting Academy. Shukrani sana na kwaheri.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.